Halmashauri ya Mji wa Handeni tunaungana na dunia nzima katika kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani. Sisi kama taasisi, ili kuadhimisha siku hii muhimu, tumeandaa mfululizo wa shughuli mbalimbali kuanzia tarehe 5 Machi mpaka tarehe 7. Nia ya kuweka shughuli hizi mbalimbali ni kuwafanya wanawake wahamasike na wawe sehemu ya uzalishaji mali na pia waweze kupata uelewa wa mambo ya msingi yanayowahusu ili pamoja nasi wanawake wawe sehemu ya kunyanyua uchumi wa mji wetu. Siku ya tarehe 5 mwezi wa 3 tumepanga kufanya kongamano la wanawake. Kongamano hili litafanyika katika ukumbi wa CCM pale Handeni, na katika hili kongamano tumepanga kufanya shughuli mbalimbali. Tutazindua jukwaa la kuwezesha wanawake kiuchumi. Kwa nini sisi tunataka kuzindua hili jukwaa la wanawake kiuchumi? Kama tunavyofahamu, moja ya nguzo ya dira ya 2050 inasema ni uchumi imara, jumuishi na shindani. Sasa uchumi jumuishi manake na wanawake nao wanapaswa kuwa sehemu ya kunyanyua uchumi. Kwa sisi Handeni tunaiishi dira ya 2050. Kwa tutazindua jukwaa la kuwezesha wanawake kiuchumi. Pia siku hiyo tutatoa elimu kwa wanawake kuhusiana na masuala ya kilimo bora, kuhusiana na masuala haki za wanawake, mambo ya mirathi, mambo ya kumiliki ardhi, migogoro ya ndoa na elimu inayohusiana na ujasiriamali. Kutakuwa na mada mbalimbali, kutakuwa na masuala ya SACCOS, kutakuwa na masuala ya mikopo. Kwa hiyo tunachotaka sisi siku ile na kwa mwendelezo wake, wanawake watoke pale wameiva, wakijifahamu, wakitambua mambo yanayowahusu na wakitambua fursa zilizopo hapa Handeni, ikiwemo upatikanaji wa mikopo ile ya asilimia 10, na pia tutawapa nafasi ya kuwafahamu wanawake wengine waliokuwa kwenye vikundi ambao wamenufaika kwenye mikopo ile ya asilimia 10, waone jinsi wanavyofanya vizuri. Kwa tunaamini wale wanawake wengine ambao bado hawajahamasika kuchukua mikopo, wakiwaona wale wenzao waliohamasika kuchukua mikopo na wanarejesha vizuri na wakaonyesha manufaa waliyopata kutokana na mikopo hii ya asilimia 10, basi tunaamini itakuwa ni chachu ya wanawake wengine nao kutumia fursa hii ya kuchukua mikopo tunaoitoa sisi kama halmashauri.